Lakini kwa dakika chache kwa yale ambayo yametokezea katika tukio la jana la kifo cha ndugu yetu mbora Abu Nasra Nasr bin Suleiman Jejja, Allahu yarhamuhu, namna ya kifo chake kilivyotokezea katika hali ambayo haikuwa katika fikra zetu. Tunafahamu kwamba Allah amesema kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un, kila nafsi itaonja mauti na kwetu sisi nyinyi ndio mtakaporejeshwa. Maelezo haya ambayo yamekuja katika Suratul Ankabut ndio ambayo tuyazingatie. Sema tukifikiria, lakini kila nafsi itakufa na kwetu sisi ndio itakaporejeshwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi itaonja mauti, nyinyi wanadamu mutalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Hii katika Al-Imran na ile katika Al-Ankabut. Hiyo inatufanya nini? Inatufanya kwamba sisi tujiandae, tuwe na matayarisho ya kifo, kwamba kifo hakina habari kwamba kitakuja wakati gani na kitakuja kwa namna gani na kitakuja sehemu gani kikukute wewe kifo, bali kinakuja tu. Sawa. Aya zilizozungumzia kuonja nafsi mauti ni zaidi ya moja. Hii katika Ali Imran 185, ila Ankabut 57, kadhalika katika Anbiya 35, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anataka wanadamu wawe na yakini ya kifo, na kifo ni kitu chenye kuja. Wanadamu hawataishi milele. Wama ja'alna libasharin min qablik al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Kwa hiyo kifo kipo, kinahitaji matayarisho na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe hatima njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, naye aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mwenye kufa na wao kadhalika watakufa. Kwa hiyo nini? Jiandae na kifo. Kifo hakikimbiwi, lazima tu itakufa, na mwanadamu lazima kufa. Lakini utakufaje? Wewe utakufaje? Ukifa unaacha nini? Wewe Muislamu jiulize, ukifa unaacha athari gani? Ndugu yetu ametangulia, lakini nasikiliza rekodi zake na durusu zake, ameunufaisha umma. Utetezi wake katika sunna alikuwa ni shadid, Allahu yarhamu wajzi khairan. Athari ya kuasisi msikiti Masjidi Al-Ikhlas katika mji ambao ameishi, na mwenyewe anakuambia ameingia nyumbani kwake siku ya mwanzo alipooa, na mengine mengi. Umri aliyoanza kusoma na kushughulikia sunna akiwa saghir, yani unapata wivu katika yale anayoyaeleza. Kwa haya yawe mazingatio kwetu na tujitayarishe na kifo, lakini tujiulize tunakufaje? Tukishakufa tunaacha nini nyuma yetu? Nini itakuwa kumbukumbu yetu? Kumbukumbu nzuri, kumbukumbu mbaya? Hicho ndio cha kuzingatia. Mauti yako, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema uambie, hakika mauti ambayo nyinyi mnayakimbia, mauti hayo mtakutana nayo, hamwezi kuyakimbia nyinyi. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote nyinyi mtakapokuwepo mauti yatawapateni tu, hata muwe katika ngome madhubuti ambazo nyinyi ngome hizo zimeshikamana, mauti yatawakuta. Al-Imam Ibn Kathiri rahimahullah akasema, fakunu fi ta'ati llah wa haythu amarakum Allah fa huwa khairul lakum. Kwa hivyo nyinyi kuweni katika kumtii Allah na katika hali yoyote ile ambayo Allah amekuamrisheni ni kheri kwenu. Fa innal mauta la budda minhu, mauti hayana budi, wala mahida anhu, mauti hayakwepeki, hayakimbii. Thumma ila Allahi almarji, kisha kwa Allah peke yake ndio marejeo. Faman kana muti'an lahu jazahu afdal aljazaa wa wafahu atamma thawab, yule aliyekuwa anamtii Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo yaliyokuwa bora na atamtimizia malipo yaliyokamilika, malipo ambayo yaliyokamilika. Yaliyozungumzwa katika hili suala la kifo yamezungumzwa mengi sana na wanachuoni. Walmautu.
Sakratu, mauti ina lepe, mauti yana shida, lakini kila mmoja atakiwa ajiandae na hajui sawa kifo chake kitakuwaje, lakini tuwe na yakini na tuwe na matayarisho. Usidanganyike na umri ukajiona wewe ni kijana. Kijana anafariki. Ndugu yetu hakuvuka hata 45, ni 44, lakini ameondoka, na wengine na wengineo na wengineo waliokufa ndani ya miaka hii miwili. Nasallallahu salama wal afia. Itoshe hayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.